Kutangaza matokeo. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba tume ya uchaguzi ina hadi siku 7 toka jana wakati vituo vya kupiga kura vilipofungwa kutangaza matokeo ya mshindi wa uchaguzi huu wa urais. Lakini mpaka sasa kila upande unadai kwamba umefanya vizuri na utaibuka mshindi katika uchaguzi huu, lakini neno la mwisho litakuwa la tume ya uchaguzi IEBC. Hatujui ni lini, inaweza ikawa leo usiku au kesho au kesho kutwa. Macho na masikio sasa yako hapa katika ukumbi wa Bomas of Kenya.
Naam. Asante sana Victor Abuso kutoka Nairobi, Kenya, na bila shaka basi tutarejea tena kwako, lakini nikufahamishe pia mtazamaji wetu kwa kina kabisa utapata kupitia Amini Anthony Mgeni katika matangazo yetu ya Review hapo baadaye, akitufahamisha kile ambacho kinaendelea kutoka jioni. Victor Abuso alivyotufahamisha hapo baadaye, tutajiunga naye tena Amini Anthony Mgeni aweze kutufahamisha mwandishi wetu ama mwenzetu ambaye yupo huko Nairobi, Kenya. Abdul Karim Atiki Alhaj, tumeshuhudia watu toka asubuhi wa Tanzania wanafuatilia uchaguzi kwa kina kabisa, na si tu Tanzania na kwingineko uchaguzi wa Kenya, matokeo. Unazungumzia vipi zoezi la kupiga kura limefanyika kwa amani na usalama, na sasa tunakwenda siku nyingine, na hiyo siku nyingine na kuhitimishwa, Mwenyezi Mungu akijalia tutashuhudia tena mengine akiendelea siku ya kesho. Unazungumziaje mpaka hivi sasa hali ya utulivu, lakini pia zoezi pia tunakusikia kuna matokeo pia kura za awali, lakini ametuambia hapa Victor Abuso Chebukati jinsi alichosema mwenyekiti wa IEBC. Yapi unayozungumzia mpaka hivi sasa katika zoezi zima la uchaguzi?
Labda tu niseme asante sana, asante sana Anuari Mkama. Niseme kwanza kwa ujumla na kwa jinsi tunavyofahamu Kenya ilipotoka huko nyuma katika chaguzi kama hii na ile hali ya mitafaruku na mivutano mara tu kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura na hata baada ya wakati ya kuhesabu. Lakini safari hii tumeona tofauti kubwa. Inaonekana wananchi wa Kenya bila shaka dua zao na dua za majirani na dua za wanaoipenda nchi ya Kenya, basi Mwenyezi Mungu ameziitikia, kwa maana kumekuwa na hali ya utulivu kuanzia wakati wa kampeni zenyewe, ukiondosha mahala pamoja pawili patatu walirushiana mawe kidogo na nini, lakini kwa upande mkubwa kulikuwa na Raila Odinga ambaye ndio kinara wa namna hiyo wa mambo ya upinzani, na naweza kusema Samuel Ruto ambaye yeye pia ni naibu rais William Ruto, na ameweza kwenda katika maeneo ambayo naweza kusema stronghold au kambi au ngome za Raila Odinga, akafanya mikutano, na Raila Odinga amekwenda kule bonde la Ufa na akafanya mikutano.
William Ruto.
Hakukuwa na mauaji au watu kuumizana, watu kuchomewa manyumba moto na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru pia Wakenya kwa sababu ni familia ya Afrika Mashariki. Wakenya ni familia ya Afrika Mashariki, na Watanzania wengi wengi sana wametega macho na masikio yao kuitizama Kenya, pamoja na dunia nzima inaiangalia, lakini kwa udau wa ushirikiano, basi ushirikiano ukaribu, pamoja na kwamba sasa hivi Afrika Mashariki imekuwa na nchi nyingi, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kadhalika, kama zilivyoongezeka Rwanda na Burundi. Lakini asili ya Afrika Mashariki ni Kenya na Tanzania na Uganda. Na ukaribu wa Kenya na Tanzania ni mkubwa zaidi kiasi ya kwamba hata wale wataalamu wa Kiswahili wanasema huenda Kiswahili labda kilianzia Mvita, kuna Kiswahili cha Mombasa au kilikuwa Zanzibar. Yani fikiri hata ile lugha yenyewe ya Kiswahili mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba inasemekana kwamba Tanzania ndio tuseme ndio kama mama wa lugha hiyo, lakini mchango mkubwa ama na asili kubwa pia ya Kiswahili imekuwa tunaunganishwa hivyo. Lakini ukiangalia makabila Wadigo wapo wa Tanzania, wapo Kenya, Wataita wapo wa Tanzania, wapo Kenya, Wamasai, Wajaluo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kama kukiwa na msiba kule, basi matanga Tanzania yanatuhusu. Kwa hiyo na Watanzania tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba iendelee hali hii. Na jambo lingine ambalo labda kidogo limenistua mimi kupata kufahamu sasa hivi kwamba mimi na wenzangu wengi tulikuwa tukifahamu kabisa kwamba haya matokeo tunayoyasoma katika vyombo vya habari ndio matokeo ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya ndio ambayo ndio yenyewe. Sasa baadaye tunaambiwa kwamba Chebukati ambaye ndio mwenyekiti ya mkuu wa hiyo taasisi wa tume anasema kwamba wao hawajaanza kutangaza. Sasa hii inaweza ikaleta sintofahamu, na hili si jambo zuri kwa waandishi wa habari. Ni bora wangeachana tuna haya mambo, wasingetangaza kabisa, wakasubiri hayo yanayotangazwa. Maana yake inaweza ikatokezea kama yale yalitokezea mwaka 1995 kule Zanzibar.
Hata wenyewe 2007 pia.
Vyombo vya habari vimetangaza hivi, alafu baadaye tume inakuja kutangaza hivi. Kwa hiyo kwa hali tete ya chaguzi na hali ya uchaguzi wa Kenya, nchi ya Kenya ilivyo, na tangu mwanzo hata zile fujo zilizotokezea huko nyuma, inasemekana kwamba vyombo vya habari vilichochea hali hiyo. Sasa isije sasa ikaonekana kwamba vyombo vya habari sasa vinakiuka kanuni kwa kutangaza matokeo ambayo yangepaswa yatangazwe na chombo husika. Kwa hiyo hiyo kidogo kidogo mimi naona na sio peke yangu, nadhani watu wengi, manake hapa Tanzania kuna watu wanampenda Ruto na kuna watu, na si kosa, na kuna watu wanampenda Raila Odinga.
Lakini Alhaji Atiki, kuna ubaya wowote kwa sababu hizi kura ambazo zinatangazwa za awali niseme hivyo, na hivi vituo vya vyombo vya habari vinatoka katika vile vituo ambavyo wanakusanya. Kituo hiki kitangaza Raila ameshika ngapi, George Wajackoyah, lakini pia Ruto amepata ngapi, wenyewe wanaziweka katika vyombo vyao vya habari na wanarusha na zile asilimia zinapatikana. Sasa ni ubaya kuonesha watu jinsi mtiririko unavyokwenda? Huoni kwamba ingekuwa mbaya zaidi tume tu ingetoka ghafla ingesema ameshinda tu Alhaji Atiki hapa, pasipo kuelewa mtiririko wake ulikuwaje?
Hilo mimi naweza kusema katika nchi zilizoendelea na katika nchi ambazo zenye utamaduni wa kuaminiana na kushibana, nadhani hilo lingekuwa halina neno. Lakini katika nchi ambayo kwa mfano hata huo utaratibu wenyewe imekuja kudhihirika kwamba kuna baadhi ya na ujue kwamba kura zinavutana sana. Sasa kuna baadhi ya vituo kuna watu walilalamika kwamba kura zao ama hawakupiga kura kutokana na kwamba hazikuonekana zile nini zao, na wakasema kwamba watafanya reforms, watafanya marekebisho ili wale ambao hawakuonekana majina yao wapige kura. Sasa itakapokuja kutoa, nyinyi waandishi wa habari mmeshatoa kwamba kura hapa kituo hiki 150 kapata huyu na huyu kapata 155. Baadaye wale watu 15 20 walionekana kwamba hazikuonekana, kumbe baadaye walikwenda kupiga kura, kwa sababu majumuisho kamili yanakuja kufanywa baadaye sasa kuja kuondosha zile kasoro. Huoni kwamba hizo zinaweza zikawa cheche ambazo baadaye zinaweza zikawasha moto? Kwa hiyo ilibidi kwamba ule utaratibu mzima wa kuhakiki, kwa sababu kwanza kuna hizi kura za kielektroniki ambazo ndio wanazozihesabu wao, ambazo zikibandikwa pale ndio wanazozipiga picha wao katika ile karatasi. Lakini baadaye electronics pia zinakuwa zina fail. Kuna watakuja kuhesabu kwa mkono. Sasa watakapokuja kuhesabu kwa mkono, kuna tatizo lingine linaweza kutokezea. Huyu aliweka tiki, mbona kaweka mstari? Hapana, hii ni tiki. Kwa hiyo wanakubaliana kwamba hii ya huku. Sasa ikija ikionekana pia hiyo nini, na kwa sababu zimefungana, hata kura mbili tu au kura tatu zinaweza zikabadilisha hali ya labda mgombea mbunge akakosa ama diwani ama na kadhalika.
Naam, ni kura za maoni, lakini pia ni kura za awali niseme hivyo, kumradhi, ni kura za awali, lakini pia zinaleta picha ya hali halisi. Umesema ngome, mgombea huyu ana ngome, mgombea huyu ana ngome. Huu ni uchaguzi wa kwanza haumuhusishi mgombea yoyote ambaye ni jamii ya Kikuyu, yani akitokea Kikuyu. Kenya mapema ulizungumza ni moja kati ya taifa ambalo kidogo lina athari kidogo ya ukabila, lakini hivi sasa uchaguzi huu unatazamwa kama Mambo hayo kidogo yametulia, hakuna ukabila.
Waagano ni Mkikuyu, Waagano David Mworia sijui Mwaure, lakini hana nguvu.
David Mwaure. Lakini hawa wawili ndio ambao hakuna anayetokea katika upande huo. Lakini tunaangalia picha kwamba je, wengine wanasema tunasubiri matokeo labda ya Nyanza tupate picha halisi. Amesema hapa ndugu yetu Victor Abuso. Unafikiri katika uchaguzi huu kati ya Ruto pamoja na Raila Odinga, hasa hasa hizi ngome, kwa sababu ngome nyingi ni zile ambazo labda pengine wapo jamii fulani ya Wakikuyu, unaweza ukaamua uchaguzi ama ni uchaguzi ambao umetawaliwa na sera zaidi kati ya vijana na sera ambazo wamenadi viongozi hawa?
Mabadiliko yapo, pamoja na kwamba kumekuwa na kinyang'anyiro cha vijana kwa maana ya, na ukitizama kwamba Dr. William Samoei Ruto alijiandaa muda mrefu, lakini bado utaona ziko athari za rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta, ile handshake, yani ule kupeana mkono na hasimu wake mkubwa au mahasimu wa makabila makubwa na kusema wanaziondosha tofauti, ilipunguza joto kubwa la namna ambayo kwa sababu hata kwenye kituo cha hapo Gatundu, hapo ambapo alipopiga kura Rais Uhuru Kenyatta, pamoja na kwamba William Ruto amepata kura nyingi katika hizo kura za pale, lakini utaona takriban kura 400 ameweza kupata kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Kitu sio cha kawaida kabisa kwa mtu wa kabila la Kijaluo yoyote awaye kupata kura pale. Kwa hiyo uchaguzi huu kidogo una shida hizo kwamba hata wale ambao walikuwa wamejikita zaidi katika Central Province ama katika Kanyigiri wanaita huko Mount Kenya, eneo la Mount Kenya ambalo ni eneo linawapiga kura takriban milioni 6 katika wapiga kura milioni 22, utaona kwamba kumekuwa waliojiandikisha.
Milioni 10. Naam. Wale waliojiandikisha, kwa sababu waliopiga kura ni takriban milioni 12.
Sasa utaona pale watu wengi hawakujiandikisha na watu wengi athari zake ndio hizo kama ulizosema kwamba uchaguzi wala sio wetu, hatuna mgombea wa urais,
Kwa hiyo unataka kusema tiki bado ile misingi ya kikabila ipo inaonekana.
haijamalizika, ipo, japokuwa si juhudi alizozifanya. Manake hizi ni juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba hakuna mgombea wa urais Mkikuyu. Hii ni namna ambayo Rais Uhuru Kenyatta ni lazima alilisimamia hili.
Mwenye nguvu.
Ushaona, ni lazima alilisimamia kwa sababu kama angetokezea mgombea mwenye nguvu, na wapo wagombea wenye nguvu katika kabila la Kikuyu, basi uchaguzi huu usingekuwa kati ya Ruto na Raila Odinga. Lazima kungekuwa na third force, yani kungekuwa na mtu wa tatu ambaye anavuta na angeweza pia kuamua kama chaguzi za marudio zikifanyika nani apite kirahisi.
Nguvu ya tatu. Anavuta hizi kura.
Lakini sasa hivi utaona Wajackoyah pamoja na Mwaure hawana kura nyingi kiasi ya kwamba hata hawa wakifungamana, uchaguzi ukirudiwa unaweza ukarudiwa na ukarudiwa na ukarudiwa, kwa maana wao hawana tena namna ya kusema watu wao wakabadilishe, waende huko wakabadilishe.
Na Mwaure David. Na hawezi pia kama duru la pili ikienda, hawa wawili hawawezi wakaamua nani atakuwa mshindi. Hawana nguvu hizo.
Roots amesema atamuunga mkono Raila Odinga.
Ana watu lakini
Hana watu. Kwa hiyo inakuwa ni namna tu ambayo labda watu wabadilishe mawazo vipi baadaye kuona kwamba sasa hapa tumpe nani? Washakuja tena wawili, kwa sababu bado kuna sheria, wakirudia wakikosa sheria inasema nini? Mimi bado sijajua sheria itakuwa inasema nini, ama kufanya serikali ya mpito au vipi. Lakini cha muhimu ni kwamba athari za ukabila kama unavyosema katika chaguzi hizi zimepungua. Na ndio maana sasa hivi unaona kinachokwenda sana sasa hivi ni sera. Kwa mara ya kwanza katika uchaguzi za Kenya sera zinazingatiwa sana. Na kwa nini zinazingatiwa sana? Kwa sababu ya hali ya maisha, ajira zimepungua kutokana na vita na mambo ya COVID-19. Basi Raila Odinga anasema kamata madaraka atatoa takriban dola paundi milioni 50 kuhakikisha kwamba wazee na wasiojiweza wanapata kama vile walivyokuwa wanafanya Zanzibar kule, wanasema ile kuweka hali za wananchi sawa, ama tunavyofanya hapa TASAF. Naona yeye ameiiga nayo hiyo kuhakikisha kwamba na mambo ya bima, anasema baba care, kama vile Marekani walivyokuwa wanazungumza mambo ya hizo health care na nini. Kwa hiyo unaona, unahisi kwamba sasa hivi alhamdulillah wa Kenya wanaanza kuzungumza katika sera, na wakienda hivi hata baadaye watakuwa na vyama vya siasa vya kudumu, sio kama hivi vya muungano wa makabila ambavyo vinaangalia nani ana turufu nyingi za kupata. Kwa mfano unaona Raila Odinga amemweka Martha Karua Mkikuyu. Samoei Ruto, Dr. Ruto amemweka Gachagua ambaye ni Mkikuyu.
William, naam.
Kwa hiyo kutaka kuvuta, lakini hata hivyo ile na makamu wa rais imeshaonekana nguvu za makamu wa rais sio nguvu za rais, kiasi ya kwamba hata Ruto katika awamu ya pili baada ya kukosana kuhusu handshake na haya mabadiliko ambayo walikuwa wanasema kujenga madaraja ya kuwaunganisha watu, ambayo pia alitaka kuongeza cheo cha waziri mkuu na naibu waziri mkuu ili baadhi ya makabila yaweze kushiriki katika serikali na kugawana keki ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani uchaguzi huu umekuwa sasa umechanganya vionjo vya ukabila vipo, vionjo vya sera pia vipo. Sasa Wakenya wenyewe wataamua, japokuwa mimi na mtizamo wangu naweza kuona karata zinachezwa vizuri, na kwa upande wa Raila Odinga amecheza karata zake vizuri, amemweka Martha Karua, ni mwanamke anayepiga vita ufisadi, na hili ni tatizo katika vitu ambavyo vinawapa shida wa Kenya. Na hata Rais Uhuru Kenyatta alidiriki kusema kwamba ufisadi hata yeye umempa shida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda Martha Karua atasaidia, na Raila Odinga amesema kabisa Wizara ya Sheria itakuwa chini ya ofisi ya Deputy President, ambayo ndio yeye atakuwa kinara wa kuweza kupambana na mambo ya ufisadi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba siasa zimekuwa moto moto sana, na Wakenya wenyewe wataamua.
Alhaji Atiki, wewe ni mfuatiliaji wa siasa za Kenya, hebu nifahamishe, ulifikiri ya kwamba kutakuwa na upinzani mkali kabisa kati ya Raila Odinga na William Ruto, ilhali pia rais anaondoka madarakani Uhuru Kenyatta ameshajipambanua yuko upande upi, kwamba amejiegemeza kwa Raila Odinga? Ulitegemea kuwepo na upinzani huu ambao tunaona ama ulitegemea ushindi wa kishindo wa Raila Odinga?
Hapana, tangu awali na chaguzi zao zote, hata kama zisingekuwa hivyo, bila hata kama Uhuru Kenyatta Jubilee, chama chake cha Jubilee kwenda kushirikiana na Azimio la Umoja, lazima kungekuwa na mvutano, kwa sababu Wakalenjin ni kabila kubwa na wana uhusiano wa karibu kidogo na Wakikuyu kwa sababu wako pale pale bonde la Ufa na ile Mount Kenya. Wale wa Mount Kenya Kirinyaga wako chini kabisa ya mlima, wale wako chini kabisa hivi, lakini wako jirani. Na hasa ukizingatia kwamba baada ya kutawala Uhuru, baada ya kutawala baba yake Uhuru Jomo Kenyatta kumaliza, alitawala miaka 14, akaja akatawala Daniel Arap Moi ambaye jina hili la Arap pia analo nani Samuel Ruto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata koo zinaingiliana, na unaweza kuona kwamba katika hili upande wa kwa ile dhana ya Uhuru Kenyatta kusema anataka kuacha athari ya kwamba makabila yameungana, ndio unaona amemchukua Gideon Arap Moi amempeleka kwa nani hii, na amefanya jitihada kubwa kwa nani hii, yule wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye kabila la Wakamba pia lina watu wengi, ni karibu takriban asilimia zaidi ya 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa maana ya kikanda, kwa maana ya platform ya kikabila, turufu kubwa pia anayo Raila Odinga. Lakini kwa maana pia ya namna ambayo wanawake, maanake kuna kabila la wanawake, maanake Martha Karua ni mwanamke, kwa hiyo bila shaka atavuta kura za kina mama, na hasa ukizingatia baadhi wanasema huenda anaweza kuja kuwa rais kama vile wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais wetu alivyokuwa makamu wa rais. Kwa hiyo sijui wana vigezo gani, lakini labda wana wasiwasi kwamba huenda baba akatawala temu moja tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile athari ya kupiga vita ukabila ambayo Uhuru Kenyatta ameiasisi, kwa hakika unaweza kuona matokeo yake.
Ukiangalia Alhaji Atiki, Raila Odinga ameshindwa Katika chaguzi nne akiwania urais, huu uchaguzi wake mwingine. Lakini pia William Ruto amepambana, amejijenga toka akiwa kijana mpaka hivi sasa, na anaamini kabisa ataingia madarakani. Lakini mapema alisema atakubali matokeo yote na kuwataka wale wafuasi wake wawe watulivu. Hivyo hivyo pia kwa Raila Odinga, unafikiri wataheshimu kauli zao?
Bila shaka yoyote safari hii hakukuwa na, unajua fujo za kwenye uchaguzi hazizuki kama uyoga, zinaandaliwa. Na labda nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya, na wenyewe unajua ni binadamu na wao pia wana makabila yao, lakini naona safari hii wameweka maslahi zaidi ya nchi yao mbele. Kwa hiyo sio kama juhudi hazifanyiki za kutaka kuwasha cheche, lakini bila shaka yoyote, hata umeona wakati wa uchaguzi vyombo vya ulinzi na usalama, maaskari wenyewe wanawasaidia. Mtu hajiwezi basi atasaidiwa tu haraka haraka aende akapiga na maaskari wenyewe, kusudi wanataka ile hali ya utulivu iweze na hiyo, na wao ni wajibu wao, wameapa hivyo. Na hata yale maeneo ambayo yamekuwa na vurugu nyingi kama kule sehemu za Wajir, sehemu za kule Mandera ambazo ziko karibu na nchi ya Somalia, pia ulinzi umeimarishwa zaidi kuhakikisha kwamba kusije kukatokezea vurugu alafu watu wakasema tulipoteza kura zetu nyingi huko na kwa sababu tumefungana basi tungeweza kupata nini. Kwa hiyo kwa hakika vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi ya Kenya vimejitahidi, na wananchi wenyewe wa Kenya bila shaka wameonyesha ushirikiano mzuri, na bila shaka tunasubiri sasa matokeo ambayo hayatokuwa na figisu figisu zozote, kwa sababu hata yakiwa na figisu figisu bado mahakama ya upeo hiyo ya Kenya inao uwezo wa kuweza kuya nini. Kwa hiyo sidhani kama watataka kwenda huko, lakini pia kuna mahakama ya haki za binadamu ambayo walishaonja madhara yake. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na watu watakuwa tayari kurudi nyuma kuelekea kule. Na hata umesikia ile makamu wa rais na Deputy President Ruto alisema kwamba demokrasia ya Kenya imekomaa na imefika hapa. Haikufika hapo kwa namna ambayo tu ya kawaida, bali ilijengwa na Wakenya wenyewe pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo bila shaka yoyote tunategemea kwamba kutakuwa na hali hii ya na hata mshindi akipatikana basi awe Samoei Ruto ama awe Raila Odinga, basi itakuwa katika namna ambayo Ya karibu sana.
Ya karibu sana. Ama duru la pili linaweza likatokea.
Ama duru la pili linaweza likatokea.
Aha. Sawa sawa. Na tukiwa tunamaliza maliza kipindi chetu na muda unakimbia hapa. Ukiangalia sasa, sasa hivi tunasubiri matokeo. Lakini watu wanajiuliza kwa nini tunachukua muda mrefu kupata matokeo? Si tu Kenya, nchi zetu za Afrika, matokeo ya urais kidogo amekuwa akichukua siku katika dunia ya sayansi na teknolojia. Ama kuna lipi ambalo nyinyi wachambuzi mnaweza mkalisema kwa nini matokeo ya urais yamekuwa yakichelewa kidogo?
Wale wa mwanzo walifeli, walitegemea sana electronics. Sasa wewe unajua ukienda kijijini hapo sasa hivi unaweza hata ukapanda juu ya mti ili upate network. Na miundombinu ya kielektroniki haijakuwa sawa sawa kama wenzetu wa Ulaya. Kwa sababu wana minara mingi, wana senta nyingi za kupokea yale mawasiliano. Sasa unaweza kukuta mahali pengi huwezi kupata, ndio maana unaweza utafuta mahali kichuguu, mfano wake ndio huo. Kwa hiyo hilo nalo pia ni shida. Na kama likiweza kutatuliwa hilo, basi watu wanaweza kupiga kura bila hata ya kwenda kwenye vituo vya kupiga kura. Watu wanaweza kupiga kura ukiwa na laptop yako au na simu yako, unajua namba yako ya uchaguzi, unaingia pale unapiga kura yako. Hii kukaa mafoleni pia ni kizamani, haiendani na wakati. Uingereza sasa hivi watu wanapiga kura bila ya kwenda kwenye vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo bila shaka hilo ndio na transfer of technology nayo imekuwa ni dhiki, kwa sababu naweza kusema hao wenye teknolojia hiyo bado wanaitumia kama political weapon. Yani kama vile ni kama vile unavyoambiwa Urusi inatumia silaha ya chakula kama vile ndio katika mambo ya vita. Kwa hiyo na wao pia wanatumia hiyo, lakini bila shaka yoyote nchi za Kiafrika zikiweza kuungana na zikiweza, kwa mfano nchi za Afrika Mashariki ziweze kuungana na zitengeneze vifaa vya kuweza, kwa sababu itapoharibika Kenya uchaguzi, ikiharibika Uganda uchaguzi, ikiharibika, tutapata muda mrefu sana kupata maendeleo katika labda wajukuu zetu na wajukuu wa wajukuu zetu, kitu ambacho tungeweza kupata kwa hali ya siasa ya hali ya sasa hivi ilivyo, tungeweza kupata maendeleo haraka kabisa.
Aha. Na ukiangalia sasa uchaguzi huu unashuhudia pia waangalizi wako pale. Jumuiya ya Afrika Mashariki mwangalizi wake ni Alhaji Daktari Jakaya Mrisho Kikwete yuko kule, lakini pia ukiangalia upande wa AU Ernest Bai Koroma, rais wa zamani wa Sierra Leone yupo kule na viongozi wengine. Pengine mtu Najiuliza hata Chissano, Goodluck Jonathan wapo kule.
Hata Chissano yupo.
Nini nafasi ya waangalizi hawa lakini pia viongozi wao wakubwa Afrika katika kusimamia uchaguzi pia wa Kenya?
Tusome wananchi wa Botswana. Uchaguzi wa Botswana pamoja na namna zake zilivyo, lakini bado unakuwa ni katika Afrika unaongoza. Tusome na Ghana pia wanakwenda vizuri. Zipo nchi za Kiafrika ambazo hazina tatizo na mambo ya uchaguzi. Huko kenda Seychelles wapi, Mauritius hawana tatizo katika uchaguzi. Wanapata viongozi wao kwa kadri wenyewe jinsi wanavyotaka. Sasa hili ni tatizo ambalo kama vile ambavyo wanavyozungumzia African Union namna tuondoshe vita pahala fulani, mojawapo ya kuondosha vita ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na namna nzuri katika mambo ya uchaguzi. Hiyo ni dawa kubwa zaidi kuliko kusema mnatengeneza jeshi la kwenda kulinda amani. Jeshi. Amani inapatikana haki ikipatikana. Kwa hiyo bila shaka viongozi hawa wakubwa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete anaongoza ya Afrika Mashariki, na yeye amekuwa mstari wa mbele na amekuwa ni mtu maarufu sana katika siasa za Kenya na watu wa Kenya wakimpenda sana, na bila shaka ameongea na viongozi wote wakuu wawili na amejaribu kuwanasihi na kuwaomba kwamba wasilete hali ikawa tete, na bila shaka yoyote watamsikiliza. Na yeye kama msimamizi nimemsikia kwenye redio akihojiwa, akipita maeneo mbalimbali, bila shaka nadhani mambo yatakuwa mazuri na wao mchango wao utakuwa mkubwa katika kuhakikisha Kenya ambayo sio tu kwamba tunaitizama kwa maana ya nani hii ya uchaguzi tu na ujirani, lakini pia ni uchumi, ni hub ya uchumi ambayo ikiharibika na sisi tutaharibikiwa.
Nakushukuru sana Alhaji Abdul Karim Atiki, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Na mtazamaji, niseme tu nilikuwepo naye mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya diplomasia Alhaji Abdul Karim Atiki, tukiweza kuangalia uchaguzi wa Kenya mpaka hivi sasa jinsi mambo yanavyokwenda, na kama unavyofahamu kura hivi sasa zinakusanywa na zinapelekwa pale Bomas ambapo IEBC wamepiga kambi na kuweza kuhakikisha kwamba zoezi zima la kuhesabu linafanyika, na hatimaye Wafula Chebukati, huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kenya, atajitokeza hadharani na kuweza kutangaza mshindi wa rais ama uchaguzi unaenda duru la pili. Yote mawili yanawezekana kwa sababu mshindi ni lazima apate kura 50 jumlisha 1 na kuwa 51 ndipo aweze kumzidi mwenzake. Lakini tutakuletea vipindi mbalimbali tukufahamisha uchaguzi jinsi unavyokwenda. Lakini pia namshukuru sana Victor Abuso ambaye pia yupo huko Kenya, na baadaye katika matangazo yetu ya Ridhio utapata mengi zaidi kutoka kwa Amini Anthony Mgeni. Kwa sasa mimi naitwa Anuari Mkama, asante na kwaheri.